Umewekwa mahala ni accountant, seme taka kupiga dafarau, hakuna dafarau, dhulma. Kitu cha kununua kwa shilingi 10, nunua kwa 10. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wardah, mke wake alilia ataka Idi iko karibu, kama wanawake wetu Idi yao, takapazia. Alikwambia Idi atakapazia? Leo nimemwona mwalimu wangu hapa, Mungu ampe afya na uzima, nimefurahi sana. Idi sijui yataka, Idi yataka nini? Idi yataka lolote, yataka wewe ufanye ibada. Lakini wanawake atakwambia kutaka na pazia, kutaka na makeki, kutaka na wao wapi wenye kula, kisha wao wenyewe hulalamika watu hawali. Hey, watu hawali watoka kufunga. Na watu siku hizi wote wamekuwa na sukari. Wewe utakuandikiza makeki tu. Pikieni mihogo. Angalau punguze punguze. Sasa subhanallah, huyu Sayyidina Umar akamwambia pesa sina, hakuna pesa zilizoko za Baitul Mali. Fikiria Sayyidina Umar wakati huo ndio Amirul Mu'minina. Yani kitu chochote cha Waislamu aweza tu kumwambia accountant, hebu lete kadhaa. Mali ya Waislamu utatukuaje mimi? So mke wangu ataka tu zaidi? Hakuna. Kitamaka Sayyidina Umar baada ya siku fulani amemuona mkewe menunua kile kitakanacho. Umetoa wapi? Asema zile unipaza hupunguza. Wewe unipa shilingi 100, mimi hutumia 80, 20 ufanya nini? Uweka. Kumbe 80 ya kutosha, kuanzia leo 80. Ikamtongea. Kwa sababu mimi nikikupa 100 kutoka Baitul Mali, kumbe mimi sistahiki kutukua 100. Hakuna masala tukua uweke na akiba. Wajua wewe utakaye kesho